Tumeshuhudia mazoezi ya mwisho kabisa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuvaana na Simba siku ya kesho kwenye uwanja huu huu. Kipi cha tofauti ambacho kimeongezeka kwenye klabu yako kabla ya kwenda kuvaana na Simba hiyo kesho?
Mimi nafikiri kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kama mlivyoona tumemalizia mazoezi yetu jioni hii, lakini kwa macho yenu mmeshuhudia morali ya wachezaji ikiwa juu. Hicho ni kitu kizuri kwetu sisi kama technical bench. Unaona mazoezi watu wamechangamka kuonyesha namna gani wanaitaka mechi ya kesho. Cha msingi ni kuomba Mungu kesho wachezaji waamke kama mlivyowaona. Na tumekuja kutoka Mbeya, lengo letu kupata pointi 3.
Kocha, kwenye mchezo wa mwisho ambao mlicheza hapa Dar dhidi ya Azam FC mlipokea kipigo kizito sana cha magoli, na mchezo wa awali kule Sokoine Simba watakumbuka mlitoka nao sare ya kufungana kwa goli 1-1. Watakuja wakiwa na hasira, pengine mmejiandaa kuhakikisha kwamba mnawazuia kwa kiasi gani?
Kwanza tunalitambua hilo kama ulivyosema awali kwamba tumepoteza mchezo mechi iliyopita kwa idadi ambayo sio ya kuridhisha. Lakini football iko hivyo. Watoto wa mjini wanasema ukiingia kwenye mfumo wa mtu unapata adhabu kama hiyo. Nafikiri tulifanya makosa na ndio maana tukapoteza mchezo kwa idadi ile. Lakini sisi kama technical bench pamoja na wachezaji wetu tumeliona hilo. Nafikiri imekuwa story Mbeya City kufungua 6. Imekuwa ni ajabu. Kwa hiyo na sisi wenyewe hatukutarajia. Kwa hiyo tumekaa na wachezaji wetu, tumeongea, tumeona namna gani Simba ni timu nzuri, ina wachezaji experience, lakini wanachagizwa na unajua motivation, wametoka wako Dubai sasa hivi. Najua watarudi, watataka kuwaonyesha wamerudi, watataka kuwaonyesha washabiki wao kitu gani wamekifata kule, na wanataka uwanja uone namna gani wamejiandaa. Lakini tunalijua hilo na sisi tumejiandaa. Muhimu kama nilivyokuambia, umeona motivation na umeona uchangamfu wa wachezaji wetu na wanalijua tunaenda kucheza na timu kubwa, na wachezaji wetu na imani watatupa kile ambacho tunakifikiria, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zitakazoamua. Sisi tunapanga, lakini na Mungu naye anapanga. Lakini the way tulivyojiandaa tunaamini tutapata point 3.
Mwalimu, zaidi ya saa zima mlikuwa mnafanya maandalizi ya mwisho kuelekea kumkabili Simba. Simba wamerejea hii leo na mchezo kesho. Hapana shaka kutakuwa na utofauti kidogo, narejea leo alafu mchezo kesho. Inaweza ikawa na advantage yoyote kwenu ninyi kwenye maandalizi ama kuelekea kwenye mchezo huo?
Siamini kwa sababu ukizingatia sisi tumetoka Mbeya tunatumia masaa karibu 24, sio? Wenyewe wametoka Dubai lakini wametumia masaa almost 6 7. Kwa hiyo nani unafikiri atakuwa na uchovu zaidi? Kwa hiyo mpira wa miguu unategemea ulijiandaje kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kufanya recovery nafikiri Simba wanaweza wakafanya recovery na wakarudi kwenye, lakini ni timu ambayo ina experience ya michezo ya kimataifa, wanasafiri sana, hilo kwao haliwezi kuwa shida. Shida kwetu sisi namna gani tunawakabili. Kama nilivyosema, wanatoka huko wakiwa na hali ya juu, watataka waonyeshe washabiki wao kwamba namna gani walikuwa Dubai, wamefanya nini, lakini pia na wameongeza wachezaji nafikiri, sio? Na sisi tumeongeza wachezaji wawili watatu, nafikiri kuna kitu. Kiimbwa amemwona Abdulrazak, Nis James Msuva, nafikiri kuna kitu na sisi kimeongezeka. Na sisi ni timu kubwa, timu nzuri, tunaiamini, tunaamini wachezaji wetu. Tusubiri dakika 90 zitasema.
Mwalimu, pamoja na morali ambayo tumeshuhudia kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo, lakini hapana shaka mnafahamu kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji. Mechi iliyopita dhidi ya Azam mlipokea kipigo cha magoli mengi zaidi. Kuna namna mmejiandaa namna gani kuto kujirudia kwa yale ambayo yalitokea kwenye mchezo dhidi ya Azam?
Nimesema awali kwamba tunaiheshimu Simba. Unapozungumzia Simba ni timu ambazo sisi tunaamini ndio timu kongwe kubwa hapa Tanzania, yani Simba na Yanga. Kwa hiyo maandalizi yake obviously yatakuwa serious. Serious sio technical bench, lakini na timu wachezaji kwa ujumla. Unajua namna gani wachezaji wanavyokutana na zile timu wao wanajitolea. Sisi tunaweka vitu lakini wao wanakuwa na 100% ya kujitoa. Umeangalia mechi ya jana ya EF na Yanga, ule ni mfano. EF waliingia wakawaheshimu, matokeo yakawa vile. Kwa hiyo nikasema tusubiri dakika 90. Sisi wachezaji wetu wanajua namna gani tunavyocheza. Sio mara ya kwanza kucheza na Simba, sio mara ya kwanza kucheza na Yanga. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana ya kushindana na timu ya Simba. Asante sana.